Akanyatia.
Nakuwa makini.
Wakati ananyatia, anakwenda kwa makini kwenda kuona lililotokea, kuja kutazama, naye anawatazama, anatabasamu, anazunguka na tabasamu, amejaa furaha.
Ndio. Ndio. Aha. Ndio. Ndio. Ndio.
Watu wakasema, tuliwaeleza huyo jamani miungu. Ngoja kwanza mimi hata kwenye kikao Mungu anisamehe, mimi sihusiki na jambo hilo. Kila mtu akaanza kukwepa. Ndipo sasa kwa muda mrefu mfalme yule yule aliyetoa amri awekwe kwenye pipa la mafuta yaliyotokoswa mara 7, ndiye amri toka kule kule ili aondolewe.
Ndio. Ndio. Kule.
Akaondolewa kwenye pipa la mafuta, hana hata harufu ya mafuta, hana hata harufu ya moshi, hana hata harufu ya moto.
Amen. Amen. Amen.
Mwanaume anatoka mle anatembea kwa kishindo.
Amen. Amen. Kishindo.
Efeso yote ilitaharuki na habari zikaenea kwenye miji yote, Thiatira na kule na kule na kule Filadelfia, miji yote ikapata habari kwamba yule aliyepelekwa kwenye barafu hakuganda, wamemuweka na kwenye pipa lililotokoswa mara 7, napo hakuweza kurositika.
Ndio.
Mvumo ukavuma katika Efeso na Asia yote.
Ndio.
Ikawa ni ajabu na watu walishangaa sana.
Muujiza mkuu.
Sasa miujiza mikuu iliyotendeka katika Efeso, bado aliyetenda ni yule yule wa miujiza na maajabu.
Ndio.
Aliyetenda yale anaweza kunitendea leo, anaweza kukutendea leo, anaweza kuwatendea leo.
Ndio.
Usiyaone mateso yako kwamba ni makubwa. Yuko Yesu wa miujiza anayefanya yasiyowezekana halafu yakawezekana. Watu wote wa Efeso walijua ndio mwisho wa Yohana. Na baada ya kuwa wamejua ndio mwisho wa Yohana, ndio chimbuko sasa, wale watu wakakaa kikao tena, ndio wakasema sasa, huyu ili kumnyagiliza na kumsigina ni kumpeleka kwenye kisiwa cha Patmo. Ndio wakampeleka sasa kwenye kisiwa cha Patmo, na wakapanga kwamba asipewe chakula, afie huko kwa njaa, na usiku wale nyoka warefu sana waliokuwa na sumu kali wakikuuma baada ya dakika 5 au mpaka dakika 10 umekufa, na baada ya dakika 10 zingine nazo umeoza. Wakasema atafia huko, na waliposema atafia huko, ndio sasa wakaagiza askari waongezwe kuweka ulinzi kwamba asiwepo mtu yeyote atakayetoka Efeso kwenda kumfuata huyo Yohana. Atakayemfuata sasa ni kupiga mkongoto na kuua. Wakapanga mpango huo, na baada ya kumaliza mpango huo, wamepanga namna hiyo, ndipo sasa wakampeleka kumfunga kwenye kisiwa cha Patmo ili afie huko kwa njaa au auawe na wale nyoka ambao nyoka tu wa futi 8 analingana na kidole hiki unene wake, nyoka wa futi 8. Na wale nyoka wana shabaha, akilenga kudonoa kitu hakosei, na wana sumu kali wale nyoka. Kwa wakapanga asipokufa kwa njaa atakataliwa na hao nyoka. Wakasema asipewe chakula, atupwe kwenye mashimo. Kumbe wao wanapanga hivyo. Mungu naye sasa amepanga namna hiyo, itakuwa ni muda wa faragha. Si kuna wakina mama wanaokoka, halafu Mungu anasema usitoke ndani, wengine huwa mpaka wanawafungia ndani. Sasa akikufungia ndani amekupa muda wa faragha. Nena kwa lugha shakara shanda la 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 la, atakuja kufungua mwenyewe huko amebadilika na kubadilika.
Ndio.
Kwa hiyo wakamfunga kwenye kisiwa cha Patmo. Walipomfunga kwenye kisiwa cha Patmo, lengo afie humo, halafu afe kwa njaa au aliwe na nyoka. Matokeo yake, badala ya kuliwa na nyoka, sasa anaona maono ya mbinguni. Sura ya kwanza anaandika, anamuona Yesu Kristo katika utukufu wake, halafu ana kinara cha taa mkononi mwake. Maono yalipomuonyesha, unapoona Biblia inasema Hapo mwanzo kulikuweko na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa ndiye Mungu. Ni kwa sababu gani? Alimuona kwenye kisiwa cha Patmo. Alipomuona kwenye kisiwa cha Patmo, hakumuona kama Yesu tena alivyokuwa naye, alivyotembea naye, hakumuona hivyo. Alimuona ni Mungu ambaye aliumba vitu vyote, pasipo yeye hakuna kilichofanyika. Ndio maana kitabu cha kwanza kuandikwa alichokiandika Yohana Mtume, cha kwanza ni kitabu cha Ufunuo, cha pili ndio kitabu cha Yohana Mtakatifu, cha tatu ndizo zile nyaraka, cha tatu ndizo zile nyaraka alizoziandika. Kwa hiyo jumla yake huyu Yohana ameandika vitabu vitano, nyaraka tatu pamoja na Injili ya Yohana na kitabu cha Ufunuo, na ndio cha kwanza kuandika. Ndio maana baada ya kuwa amemaliza kuandika, ndio maana akaandika Injili ya Yohana. Ndio maana ni injili tofauti na injili zingine zote. Anamtaja Yesu Kristo. Hapo mwanzo kulikuweko na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa ndiye Mungu. Pasipo huyo hakuna kilichofanyika. Alimuona, alifunuliwa kumuona alipokuwa kwenye kisiwa cha Patmo.
Ndio.
Haleluya! Na baada ya kuwa amefunuliwa namna hiyo, ndio sasa maono yakamleta duniani.
Amen.
Baada ya kumpeleka mbinguni, yakamleta duniani. Yalipomleta duniani sasa, akaona makanisa yote yaliyoko Asia ndogo, Efeso, Filadelfia, yale makanisa yote, kila kanisa akaliona na udhaifu wake ulivyo, na kila kanisa akalipa agizo jambo la kufanya katika yale makanisa saba. Baada ya kuona maono hayo, sura ya pili na sura ya tatu, anaambiwa hayo unayoyaona na kuyasikia andika. Ndio akaandika sasa. Ndio maana mpaka leo tunajifunza kitabu cha Ufunuo, kwa sababu aliambiwa hayo unayoyaona andika.
Andika.
Maono yakamtoa duniani, sura ya 4 yakampeleka mbinguni. Yalipompeleka mbinguni, akamwona Mungu Baba amekaa kwenye kiti chake cha enzi na vazi lake la kifalme na vazi lake la utukufu limemfunika. Na baada ya kuona na vazi lake limemfunika, sasa hiyo ni sura ya 4, akaona mbingu zimefunguliwa. Sura ya 5 anamuona Mungu Baba sasa mikononi mwake ameshika kitabu likubwa mkononi mwake, nalo limegongwa mihuri saba. Alipoona limegongwa mihuri saba, Yohana alitamani ajue ndani ya hicho kitabu na hiyo mihuri ina maana gani. Yohana akaanza kulia, nani atakayenieleza maana ya hiyo mihuri? Wakati analia, moja ya malaika akamweleza Yohana, usilie, yuko Simba wa Yuda.
Ndio.
Alipoinua macho akamwona Yesu Kristo ambaye katika kitabu cha Ufunuo anaitwa Simba wa Yuda.
Amina.
Alipofunuliwa na kumwona, akapangusa machozi, halafu akafurahi.
Ndio.
Na baada ya kuwa amefurahi, sura ile ya 5 sasa, baada ya kuona hivyo sasa akaona Yesu Kristo anakwenda taratibu taratibu pale kwenye kiti cha enzi ambapo Mungu amefunikwa na vazi ya utukufu, halafu akapokea kile kitabu kilicho na mihuri saba.
Ah.
Baada ya kupokea kile kitabu cha mihuri saba, Yohana akaona maono malaika saba.
Na namba 7.
Akaona malaika saba ambayo inaitwa namba 7. Na katika Biblia tuna namba hizi: namba 1 Mungu Baba, namba 2 Agano la Kale na Agano Jipya, namba 3 Utatu Mtakatifu, namba 4 msalaba, namba 5 namba ya neema, namba 6 namba ya mwanadamu. Aliumbwa siku ya sita, na siku ya sita akapuliziwa pumzi hai, na siku ya sita akawa nafsi hai.
5.
Namba 7 tunaita ni namba kokoro, sukuma, hamisha, sambaratisha, kwa sababu namba 7 ni ukamilifu na utimilifu wa Mungu.
Sambaratisha. Mungu.
Namba 8 namba ya majaribu.
Namba 8. Namba 9 ni namba ya matumizi ya mwanadamu. Kwa hiyo unapopata fedha, umenunua vitu au umelima, ile faida unayoipata lazima utumie namba 9. Kile cha 10 ni cha Mungu. Usipotoa zaka tunakuita jangili, na kanuni ya jangili, kamatwa, piga risasi au funga gerezani. Na ndio maana wezi wa zaka wote wamefungwa gerezani. Wezi wa zaka wote, wezi wa zaka mpo? Kama upo, kuanzia leo andika moyoni, marufuku kuwa mwizi wa zaka tena. Usipofanya hivyo utajifunga mwenyewe. Alafu namba 10 ni matumizi ya Mungu, ndio maana tunatoa zaka. Namba 11 upungufu wa wanafunzi wa Yesu. Namba 12 ukamilifu wa wanafunzi wa Yesu. Tuache huko, tuendelee na Yohana sura ile ya 6. Sasa Yohana akasikia na kuona miongoni mwa wale malaika wenye uhai wanne, akasema njoo. Haleluya! Aliposema njoo, akaona kunatokea farasi mweupe, na yeye aliyempanda amepewa uta mkononi mwake, maana yake upinde, amepewa, akapewa pia kushinda. Akaona kunatokea farasi leupe. Sasa leo, kwa sababu sitaki kubabadua mihuri, tumefyasa hapo turuke. Baada ya kuona hivyo, baadaye malaika wa pili naye pia akaona malaika anasema njoo, ukatokea farasi mwingine wa kijivu kijivu. Baadaye wakaya aliposikia tena njoo, ukatokea farasi mwingine mweusi. Sasa hayo yote yatatokea na yako mbele yetu. Kwa tunapozungumza miujiza mikuu katika mateso ya Yohana Mtume, pia kitabu cha Ufunuo ni kitabu kinachoeleza unabii wa Agano Jipya, kinaeleza yaliyopita, kinaeleza yaliyopo, kinaeleza ya muda mtimilifu, kinaeleza yajayo. Kitabu cha Ufunuo kina mambo makuu manne: yaliyopita, yaliyopo, ya muda mtimilifu na yajayo. Sasa mbele yetu kuna mambo yanayokuja. Kitabu hiki kina mistari 351 ya unabii, na katika mistari 351 ya unabii iliyotimia ni mistari 10 tu, lakini 341 bado haijatimia. Na tunapojifunza habari za mambo ya mwisho wa dunia kuanzia sura ya 6 na kuendelea, ni mambo ambayo hayajatimia na yako mbele yetu. Na miongoni mwa hayo ambayo yako mbele yetu, moja wapo ni mihuri, moja wapo ni baragumu, moja wapo ni vitasa. Sasa napenda kuzungumza vitasa. Yohana baada ya kuona ameshika kitabu, na baada ya kuwa Mungu ameshika kitabu, na baadaye sasa akaona wenye uhai wanne wanaita njoo, kunatokea mnyama na aliyempanda anakuwa na maana yake. Na baada ya hapo sasa Yohana akafunuliwa, anaona malaika 7 nao wameshika tarumbeta. Na baada ya kuwaona wameshika tarumbeta, ndipo akasikia malaika mmojawapo wa kwanza naambiwa, haya, piga tarumbeta. Na kila tarumbeta ikipigwa, kulikuwa kunatokea duniani robo ya dunia watu wanafariki, robo ya dunia watu wanafariki. Baada ya kuona wale malaika 7, sasa ndipo ameona jinsi watakavyopiga hizo baragumu. Maana yule malaika wa kwanza alipoambiwa piga baragumu, kulitokea kitu mfano wa mlima unaowaka moto unakwenda kuanguka. Yohana akatazama akashangaa. Alipopiga wa pili, na hapo akaona pia mfano wa nyota kubwa na inakwenda kuanguka. Yohana akawa na shangaa. Unabii huo sasa ndio uko kwenye matimizo, ndio hizi nyuklia za leo, ndio haya mabomu ya leo yanayorushwa kutoka bara kwenda bara, na yako mbele yetu.
Yanaweza kwenda kutimizwa kwa wakati wowote, maana wakati tulionao tuko katika wakati wa mwisho. Hebu nikueleze hali halisi ya yale yote yaliyosemwa na Yesu kwamba mambo yatakayotokea wakati wa mwisho. Moja, watu watauana ovyo. Mbili, ndugu na ndugu watachukiana. Tatu, watu watawaua watakatifu wakidhani wanamfanyia Mungu ibada. Hayo ni mojawapo ya mambo ambayo yanakwenda kutokea na yako yanatokea, na leo tunaishi katika ulimwengu wa utimizo wa unabii. Sasa hivi kaa chonjo, wakati wowote parapanda inaweza ikalia, maana hata hiyo mihuri haitafunguliwa mpaka kanisa linyakuliwe kwanza. Waliookoka ni watu muhimu duniani. Ukisikia watu muhimu duniani ni waliookoka.
Ndio.
Hao waliookoka ni watu muhimu. Mbwembwe zote zinazofanyika, alijitahidi kutokea Samanari, alipita kwa sababu bado watu muhimu hatujaondoka.
Ndio.
Wakatokea na wengine akina Tito, nao pia hawakuweza kufanikiwa kwa sababu watu muhimu hatujaondoka.
Ndio.
Wamejitokeza watu mbalimbali, hao wote waliojitokeza wameshindwa kufanikiwa kwa sababu watu muhimu hatujaondoka. Siku tukiondoka, mambo yatakuwa mabaya mno.
Ndio. Ndio.
Kwanza, hali ya hewa itabadilika, haitakuwa kama hii.
Ndio.
Hii hali ya hewa unayoiona tulionayo ni kwa sababu wapo watakatifu ambao tumejazwa Roho Mtakatifu na yumo ndani yetu, ndio maana kuna ushwari.
Ndio. Ndio.
Unapoona wewe unalewa halafu kesho unaamuka ni amani, ni kwa sababu ya watakatifu tulioko duniani, tulio na Roho ya Mungu ndani yetu, ndio tunaosababisha amani iweze kuwepo duniani. Siku watakatifu tukiondoka,
Kabisa. Ndio.
I say, yatakayotokea hayaelezeki.
Ndio. Hayaelezeki.
Na kinachothibitisha kwamba mwisho wa dunia umekaribia na wakati wowote kanisa linaweza ikanyakuliwa. Biblia inasema kwa mtini jifunzeni, na mtini ni taifa la Israeli. Taifa la Israeli walirudi kutoka dunia nzima walipokuwa wametawanyika. Na walitawanyika wakati gani? Wakati wa mfalme Tito alipoua Wayahudi 1,300,000 na zaidi. Wayahudi walitawanyika dunia nzima mwaka wa 1840 na walirudi, na mpaka leo kila Myahudi popote alipo wako wanawasaka na kuwarudisha katika nchi yao. Kwa hiyo yote ni kuonyesha ni mwisho wa dunia. Hata hii vita ambayo iko hapo Israeli sasa hivi, wamesema hivi kwamba tutaendelea kupiga kama itakuwa vita ya tatu ya dunia, sawa tu. Walipoendelea, waliposema namna hiyo, Marekani imejitahidi kushauri. Halafu kuna kipindi mwaka juzi ndipo pia walikuwa wamepanga, tunataka tuangamize Israeli. Wale waliopanga kuiangamiza Israeli, Israeli ikatoa majibu ikasema hivi, sisi hatuwezi kuangamizwa. Kwa sababu gani? Walishatengeneza vifaa ambapo ukirusha bomu toka bara kwenda Israeli, halafu wana kifaa kinaruka, kinadaka lile bomu, kinafyonza ile sumu, halafu ile bomu linaanguka kama jiwe la kawaida. Maona teknolojia hiyo?
Ndio.
Halafu wakasema sisi tuna uwezo wa kufuta hao Waislamu wote wanaoleta mwewe. Wakasema utatumia njia gani? Nilishajipanga juu ya vita vya dunia, vita ya tatu ya dunia nilishajipanga. Akarusha ndege ikazunguka dunia nzima, ikaji kadema Israeli, ikaji kadema Marekani namna hii. Halafu waziri mkuu akampigia yule rais wa Marekani, hii ndege iliyozunguka dunia nzima umeiona? Sijaiona. Wakampigia simu yule rubani ishushe, akaishusha, ikawa inaonekana kwa macho kama hayo. Umeiona? Hiyo haishiki na rada ya aina yoyote, inaweza kupiga popote.
Wakashangaa. Hivi vyote ni vitu vinavyoonyesha mwisho wa dunia umekaribia. Tajiri wa kwanza duniani Bill Gates amepanga kuua watu bilioni 3, eti kwamba hasa tu Afrika, kwamba hatutoi mchango kwenye mfuko wa dunia. Kwa hiyo amepanga namna hiyo. Alipopanga namna hiyo, hamkuona kwenye mitambo, kwenye nani, kwenye mitambo hamkuona. Kwa hiyo ametengeneza chanjo yenye sumu, na baada ya kutengeneza chanjo yenye sumu, watu wengi walipoitumia wamekufa. Amepanga dola zaidi ya bilioni 200 kuzileta Afrika. Mke wake ameamua hivi, umetengeneza chanjo feki imeua watu wengi, sasa unatengeneza nyingine na umepanga kutoa zaidi ya bilioni 200 upeleke Afrika.
Waachane. Kuachana.
Hao viongozi wa Afrika wakubali chanjo zako ili waweze kufa hao bilioni 3. Mke wake, mtandao umesema hivi, ameamua kujitenga na mume wake.
Kweli.
Kama umeona kwenye mtandao, ameamua kujitenga na mume wake kwa sababu ameshatengeneza feki na ametengeneza zingine feki. Mchungaji, tulikuwa na maombi kwamba mambo mawili, aokoke. Kama haokoki hawezi kuoa bilioni 3, na ndani ya bilioni 3 kuna warokole wengi. Yeye ni nani aoe bilioni 3?
Ndio.
Tulipomwomba Mungu tunangoja jibu, na jibu la kwanza mtu amejitenga, ndio jibu la kwanza.
Ndio.
Tunangoja jibu la pili, aondoke duniani. Kwa hiyo hivi tunavyohubiri tunakueleza mwisho wa dunia umekaribia, na baada ya kuwa kanisa limenyakuliwa, yatakayotokea wala sio uto tujaribu tunato tumagonjwa tunato yani baada ya kanisa kunyakuliwa, yatakayotokea I say hayaelezeki.
Bwana kidogo. Hayaelezeki.
Biblia inasema hivi, Yohana kaona malaika 7, nao kila malaika ana kitasa mkononi mwake, maana yake bakuli la shaba lililojaa ghadhabu ya Mungu.
Ndio.
Akaona hivyo Yohana, na baada ya kuwa Yohana ameona hivyo, ndipo akaonyeshwa yatakapotimia baada ya kanisa kunyakuliwa. Ashukuriwe Mungu, sisi tuliookoka hatutakuwepo duniani, tutakuwa majuu.
Ndio. Ndio, ndio, makofi, vigelegele, makofi na vigelegele.
Sasa wale wote ambao hawatanyakuliwa, yani wewe ambaye hujaokoka, unacho kingoja, unangoja mzinga wa mapigo ya muhenyo, yani muhenyo ulioko mbele ya mtu ambaye hajaokoka.
Ndio. Hatari.
Yani wote ambao hawajaokoka wamejisubirisha mapigo yasiyoelezeka kwa akili ya kibinadamu. Tumesoma sura ya 16 kwamba Yohana kaona malaika 7 wamejipanga, halafu wameshika vile nani vitasa. Sio kitasa cha nyumba yako, ni likikombe au libakuli la ghadhabu ya Mungu. Na hilo likikombe la ghadhabu ya Mungu, Biblia imesema kwamba atakapokimwaga duniani ni wanadamu wote watapatwa na majipu. Majipu kwenye uso, majipu kwenye utosi wa kichwa, mpaka kwenye nyayo za miguu.
Mabaya, mabovu, makali.
Yaani majipu mabovu mabaya yatawasigina. Yaani watanyaparara kama uyoga uliooza. Wewe ambaye hujaokoka, Mungu usaidie, maana unachokingoja, unangoja mapigo yasiyo ya kawaida. Hayo majipu yatajaa mwili wote. Kugeuka, unageuka za namna hii, maana huwezi kugeuka. Ni wakati wa mapigo yanasigina. Ungejua, yani yeyote aliye na akili Hana robo ya utahira.
Eh.
Akiacha kuokoka leo, nafuu kesho akafariki, kwa sababu unachokingoja ni kibaya zaidi kuliko maelezo.
Eh. Kabisa. Ndio.
Maana baada ya kanisa kunyakuliwa, hayo mapigo ndipo yatakaposhuka. Pigo la kwanza, watu wote watakuwa na majipu mabovu mabaya yatawahenyesha. La, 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 la.
Yanawasha mpaka kwenye makaa.
I say, pole sana wewe ambaye hujaokoka, maana miguu yote mpaka kwenye nyayo kutakuwepo na mizinga hiyo ya majipu, yaani itakuwa ni hatari.
Amen.
Baada ya majipu hayo sasa kugeuka na geuka za namna hii, mwili wote ni majipu, halafu yanawasha, halafu hakuna maji ya kunywa. Maana kitasa cha pili, yule malaika atakapoamuliwa mwaga, kitaanguka juu ya mabahari yote, na ziwa Tanganyika likiwemo na Victoria likiwemo.
Mhm. Aha. Bahari yote. Aha. Aha.
Kwa hiyo maziwa yote, viumbe vilivyomo vitakufa na maji yote yatakuwa damu. Halafu yatakuwa machungu na yatanuka kama maiti iliyooza. Wakati huo sasa huwezi kunywa maji. Halafu wale walioko karibu na maziwa na mabahari, historia inasema kutatokea mlipuko wa magonjwa.
Mm. Mm.
Halafu wakati huo huna pa kutibiwa. Halafu wakati huo kila mtu ana kilio cha aina yake, kila mtu ana kilio cha aina yake, kila mtu anajilia mwenyewe. Watu wao wanajidanganya, wanasema kwamba kifo cha wengi ni harusi. Mwongo, hayajakufika.
Kabisa.
Siku ya kukufika hautasema kwamba kifo cha watu wengi ni harusi, hautasema.
Eh.
Jamaa mmoja pale Kibondo akawa amevuna mahindi mengi, halafu akaasi na kuasi. Kiliyosababisha aasi, aliona atatoa gunia karibu 40, karibu 30 za zaka kwamba kimchungaji kitakula. Akaasi na kuasi. Wakati namshuhudia akasema hivi, Kinyamgala bwana, yaani ukichukua pombe za Kibondo zote na pombe za Kasulu na za Kigoma na za Dar es Salaam na za Mwanza, hizo tukizitupa kwenye ziwa la Jehanamu, oh, itazimika tu. Nikacheka kwanza. Nilipomaliza kucheka nikamwambia hivi, hivi unafahamu majani yale tunayoita ibabara? Yaani huko kwetu kuna majani yanaitwa ibabara. Yaani yakikauka ule mwezi wa 8 ukaweka moto unavyounguruma. Nikamweleza ndivyo wenye dhambi wote wanafananishwa na nyasi zinazoitwa ibarara. Ukiweka moto unavyounguruma ndivyo wenye dhambi wote watakavyokuwa kwenye moto wa jehanamu. Hakumelewa na chakula tu, wewe cha muhimu mrudie Mungu katika maisha yako. Baada ya kumwambia hivyo, mimi nikaondoka. Sasa atakapomwaga kitasa cha pili, ni juu ya mabahari yote na maziwa yote vilivyomo ndani vitakufa, na maji yale yatanuka kama maiti iliyooza, halafu yatakuwa machungu kama pakanga, ndivyo yatakavyokuwa. Sasa wakati huo sasa walioko karibu na mabahari, mlipuko wa magonjwa na hawezi kunywa maji. Sasa Yohana akaona malaika watatu naye atakavyoambiwa mwaga kitasa duniani, nacho kitamwagika juu ya mito yote, juu ya mito yote, na hiyo mito yote, hiyo
Piga tunapiga vuvuzela, piga vuvuzela.
mito yote itatoa damu, na zile damu Zitasababisha viumbe vyote hai ndani ya maji vitakufa, na maji yale yatanuka kama maiti iliyooza.
Zina power. Piga wewe bado katakata sasa.
Na baada ya kuwa yamenuka kama maiti iliyooza, halafu sasa wale wote wanaokaa karibu na mito pia kutatokea mlipuko wa magonjwa, halafu maji yale yatakuwa machungu kama pakanga. Baada ya kuwa yametoka, wazuri watakimbia kwa sababu ya kiu. Moja, wana muhenyo wa maji. Mbili, majipu hayo walionayo hata maji ya kunywa hakuna. Watakimbia vijana wazuri, wanakimbia wanatafuta maji yako wapi? Kila walipojua kuna mto watakimbia na kuanguka na kuzimia. Lakini Mungu naye amekamata kifo, hakipo tena. Ni wakati wa muhenyo, ndio wakati sasa watu wote wanaokataa kumwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi, na wale wachawi waliomo makanisani, ni wakati uchawi wao hauna kazi. Unajua mchawi aliomo kanisani, Biblia inaposema kwamba ukimkufuru mtakatifu, wachawi wote waliomo makanisani wanamkufuru Mungu, kwa sababu wamo makanisani huku wanafanya uchawi. Kwa hiyo mnamkufuru Mungu. Na nilimwomba Mungu, nilitarajia watakuja kuanga angalau nipate ushuhuda. Mtu adondoke hapa asikumbuke kuvua nguo, ale mavi yake na kukojoa mkojo na kushuchia, halafu na kujipaka ile mavi. Nilitarajia sana, maana nilijua wachawi wana moyo mgumu, huwa hawatii. Niliomba sana Mungu, ingilia kati, angalau atokee hata mmoja. Lakini nao wajanja hawakufanya. Kwa hiyo sasa wakati huo hakuna kwamba mimi nilikuwa mchawi ni kongodi. Kila mtu atakuwa analia kilio cha mbwa kisicho na msaada. Wakati huo wanakimbia huko na huko, kiu inawaua, wanaanguka mpaka wanazimia. Unabii wa Amosi utakuwa unatimia. Sasa Biblia imesema akaona malaika wanne, akaambiwa mwaga kitasa juu ya jua. Aliona alipomwaga kitasa juu ya jua, jambo la kwanza, kuna kitu hapo kiko chini ya jua kinaitwa ozone layer, ambacho hicho kitu kinachuja moto wa jua, unafika duniani una vitamini. Sasa ile ozone layer itaondolewa, halafu jua litashushwa, moto utakuja wote wote, na sentigredi zake zitaongezwa. Na baada ya kuwa zimeongezwa, haya majumba yote unayoyaona na haya mawe yote unayoyaona yale ya Mwanza, yote yataungua, na haya majumba yote yataungua, yatageuka kuwa majivu. Halafu hii ardhi itaungua, unakuwa unatembea unazama mpaka kwenye mapaja. Mungu naye amekamata kifo, na baada ya kuwa amekamata kifo, watu watalia na kurukaruka mchaka mchaka, watachoka, wanabaki wanalia yo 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 yo, hakuna msaada. Watakuwa wanalia kilio cha maombolezo. Leo wanalia kwa sababu ameachwa na mume, leo amelia kwa sababu ameachwa na mke, leo analia kwa sababu mtaji umekatika. Lakini kwa asiyeokoka kuna wakati ambao uko mbele yetu watalia. Ngoja kanisa tunyakuliwe, muone kitakachotokea. Leo mnaona kama tunacheza, tunaacha miradi na shughuli zingine, tunakuja kwa ajili yako. Abeli hapa wamechanga na waumini wake fedha kama nyasi, tunakula tunavyotaka. Lengo wewe usikie Injili, usije ukahukumiwa kwenda jehanamu. Na halafu pia mapigo haya, mateso haya yasije yakakupata. Sasa jioni ya leo, kama unajipenda na una roho ya utahira, leo ni lazima uamue kuokoka. Usipookoka, mapigo haya yako mbele yako, lazima yatatukia. Na yatakapotukia, kama hujaokoka, Mapigo haya utashindwa kuyastahimili. Utalia kilio cha mbwa kisicho na msaada. Jioni ya leo ndio siku ya kulia na upate na msaada kutoka kwa Mungu. Jioni ya leo ndio siku ya msaada. Na mimi nataka nimalizie hapa. Tutaendelea na kitabu cha Ufunuo siku ya kesho au kesho kutwa. Tutaendelea penyewe, tutajifunza habari za mihuri. Ndio kuna mambo ambayo pia utaelewa. Leo unaleta hwehwe kwa sababu hayajakufikia, lakini baada ya kanisa kunyakuliwa ndio watu watatambua haya tunayoyahubiri kwamba ni kweli. Maana baada ya kanisa kunyakuliwa hali ya hewa itabadilika. Mateso yasiyo ya kawaida yatawapata watu, watalia kilio cha mbwa bila msaada. Leo ni nafasi yako uamue kuokoka na kumwamini Yesu. Wanaojivunia uchawi, wakati wa uchawi hauna kazi. Mapepo yenyewe na shetani yatakuwa yanalia. Sasa siku zimefika za kuingia kwenye ngunguma ya moto wa jehanamu, yenyewe yatakuwa yanalia, shetani analia, maana wakati wa kuingia jehanamu anajua kumekaribia na mwisho wa dunia uko karibu. Amua jioni ya leo kumwamini Yesu akuokoe wewe na nyumba yako, wewe na wazazi wako, wewe na watoto wako, wewe na mke wako, wewe na mume wako. Amua jioni ya leo, ni nafasi yako. Nafasi ya leo usiipoteze. Ukiipoteza nafasi ya leo, una bahati mbaya zaidi ya shetani. Ukiipoteza nafasi ya leo. Mtu mmoja kaniuliza swali, kwa nini Kinyamgala unapohubiri mwisho wa dunia unasema kwamba wasiomwamini Yesu wana bahati mbaya zaidi ya shetani? Wakaniuliza swali, hivi hapa duniani ni kipi kibaya wewe Kinyamgala unachokiona ni kibaya zaidi ya shetani? Nikakaza, nikasisitiza, kibaya ni kutokumwamini Yesu. Ndio kibaya zaidi ya shetani, asiyemwamini Yesu. Na kwa nini asiyemwamini Yesu ni mbaya kuliko shetani? Kwa nini nasema hivyo? Ufunuo sura ya 13 mstari wa 8 unasema hivi, yeye ambaye hakuandikwa kwenye kitabu cha uzima cha mwana kondoo aliyechinjwa wakati wa kuweka misingi ya dunia. Sasa Mungu wakati anaweka misingi ya dunia alimchinja Yesu, akaweka mpango wa wokovu. Kwa wanadamu wote duniani tumeumbwa na kuzaliwa chini ya mpango wa ukombozi. Na kwa sababu tumeumbwa chini ya mpango wa ukombozi na tunaendelea kuzaliwa na kuzaliana chini ya mpango wa ukombozi, ukiingia jehanamu utakwenda jehanamu kwa sababu ya mjinga wa ujinga wa kwako mwenyewe. Maana wanadamu wote Mungu ametukusudia kwenda mbinguni kwake. Ndiyo maana alituumba kwa mfano wake na kwa sura yake, kwa sababu anajua wanadamu wote kusudi lake tutakuwa na yeye mbinguni milele.
Ndio. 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 Milele.
Na tena nimekumbuka ilitakiwa nihubiri aina tatu za mbingu, na kuna kitabu nimeandika kinababadua hizo aina tatu za mbingu. Kama utakihitaji utanunua. Kwa hiyo amua jioni ya leo, kwa sababu wewe kusudi la Mungu juu yako ni kwenda mbinguni kuishi na Mungu milele. Na ndiyo maana tumeumbwa chini ya mpango wa ukombozi, na ndiyo maana tumeumbwa kwa sura na mfano wake, ili tuje tuishi na yeye mbinguni milele. Sasa ili uweze kuishi mbinguni milele, ni leo uchukue maamuzi, uamue kutubu na kumwamini Yesu katika maisha yako. Hapo nimezungumza mapigo tu, Yatakayotokea kuwasigina. Wafikiri hilo jua litakaposhushwa, na baada ya kuwa limeshushwa ardhi hii itaungua mpaka unazama kufika kwenye mapaja. Mungu naye amekamata kifo na kueleza, utarukaruka, utachoka mpaka yale maumivu ya moto yatawanyambaraza watu, watanyambalala kama uyoga uliooza, watalia kilio cha mbwa kisicho na msaada. Jioni ya leo ni nafasi yako uamue kuokoka. Usipoamua utakutana, kwani kuna shida? Usipoamua mtakutana na huyu muumba. Maana yule malaika wa tano alipoambiwa amwage kitasa cha tano, kitamwagwa juu ya makao makuu ya huyo mpinga Kristo, na makao yake makuu ya kwanza yatakuwa nani? Rumi. Baadaye mwaka wa pili atahamisha makao makuu kule Israeli, ili waungane na nabii wa uongo waweze kudanganya dunia kwa wakati huo, baada ya kuwa tumeshanyakuliwa. Wakati huo sasa ndipo sasa kile kitasa cha tano kitaanguka kwenye makao makuu ya mpinga Kristo. Kitabu cha Ufunuo kinasema yale mapigo yatawasigina na kuwanyagiriza mpaka watafune ndimi zao na kumtukana Mungu aliye na mamlaka juu ya mapigo hayo. Watanyambalala kama uyoga ulivyooza. Ndicho nacho kingoja sasa, kuliko haya mapigo yaje yakupate nafuu kesho ufariki. Maana haya mapigo kwa mtu yeyote asiyeokoka anayangoja hayo mapigo na yatakusigina. Mali zako, utajiri wako, kila kitu unachokitegemea hakitakuwa na msaada kwako. Msaada ni jioni ya leo, umwamini Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi. Usipomwamini Yesu, kilichoko mbele yako ni kibaya mno. Na wewe usiyetaka kuokoka una bahati mbaya zaidi ya shetani. Mungu ameweka mpango wa wokovu juu yako, wewe unaukataa, una bahati mbaya. Sharti uamue kuokoka jioni ya leo.
Ndio.
Tukatizie hapa kwa sababu Mungu anakupenda. Sawa rafiki zangu, Mungu anawapenda. Hebu muje sasa, msogee. Leo nataka kuomba ombi maalumu kwa ajili yenu. Hebu sogeeni rafiki zangu, msogee, na ninyi pia msogee. Leo nataka kufanya ombi la maalum, nataka kufanya ombi maalumu la neema kwa ajili yenu, maana kuna hatari mbaya iliyoko mbele yetu tusipotubu na kumwamini Yesu. Usipotubu na kumwamini Yesu, kuna hatari mbaya ambayo iko mbele yetu. Naomba usogee kwa moyo wa upendo, sogea. Usiondoke kwa moyo wa upendo, sogea. Kwa moyo wa upendo sogea. Na ninyi mlio karibu na gari msogee, na ninyi mlioko kwenye mwembe huo msogee. Sogeeni jamani, nataka kufanya maombi ili asiwepo mtu atakayekutana na mapigo haya, asiwepo mtu atakayekutana na mapigo haya. Naomba nani ambao muko kwenye duka hilo au kwenye sitoo hiyo, naomba msogee. Nataka niombe pamoja na ninyi. Hapa sijahubiri dini, nimehubiri habari za Yesu.
Yes.
Na nimehubiri mapigo yatakayotokea. Hayo mapigo hayo yanahusu watu wote wasiomwamini Yesu katika maisha yao.
Yes.
Naomba msogee kwa moyo wa upendo.
Yes.
Unampenda Mungu na wewe ni mtu wa Mungu, wewe sio mwana wa Ibilisi. Kila anayejua ameumbwa na Mungu, hakuumbwa na shetani. Naomba asogee. Na nikiona hutaki kusogea, nitajua wewe ni mchawi. Kwa hiyo naomba usogee, kwa sababu wewe sio mchawi, sogea. Ukiona mtu anaondoka, uelewe amekutangazia yeye ni mchawi. Na hapa tunashukuru leo ni siku ya wokovu. Kwa hiyo naomba utusogee. Tusogee ndugu zangu. Naomba tusogee. Nataka kufanya maombi maalum. Halafu leo Tutaomba kwa kushambulia pia magonjwa, tutayashambulia kwa nguvu zote na kwa kishindo cha hali ya juu.
Yes. Watu wote wanaoelewa Kiswahili wasogee mbele.
Naomba msogee jamani.
Kila anayeelewa lugha iliyotumika asogee mbele.
Tunaomba tusogee, sogea, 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 kwa sababu haina sababu ya wewe kujitenga.
Kila anayejua ameumbwa na Mungu, hakuumbwa na shetani, tunaomba asogee.
Na tuombe wenyeji tuwasogeze watu na wale
Sogea, sogea, sogea.
Naomba msogee.
ambao hawataki kusogea.
Ninyi wewe uliyejikamata kifuani, hebu njoo. Naomba uje na huyo mama, muje wote na hawa kina mama.
Beba mtoto wako, beba mtoto wako, sogea.
Naomba msogee jamani.
Uwanja huu unaita yuko.
Nashukuru wale mliokuwa hapo wenye sikio mnasogea.
Tusogeze watu, tusogeze watu.
Bwana amekusudia kutenda mema kwenye uwanja wake.
Sasa mvuke barabara. Na ninyi sogea.
Hata wenye sare hao wasogeze watu.
Wapitie hao. Wapitie hao hao. Wewe kijana.
Hata mama shughuli maalum basi watulie
Wewe kijana, hebu msogee hapa. Nataka kufanya ombi ya neema kwa ajili yako.
Yes.
Naomba msogee. Ninaomba msogee, sogeeni hapa. Waeleze na hao rafiki zako wasogee hapa. Na wale mlio na mabaskeli hapo, hebu sogeeni huku.
Yes.
Tokeni huko tuje hapa karibu. Tunataka tumwombe Mungu kwa jioni ya leo. Naomba tusogee jamani. Nataka kufanya maombi maalum. Leo nataka kuomba neema ya Mungu juu yenu. Sipendi hata mmoja aje apotee.
Yes. Yes.
Nataka watu wote tuokolewe.
Yes.
Siku ile parapanda itakapolia tuweze kumlaki Yesu hewani.
Yes. Yes.
Ndicho tunachokitaka. Kwa naomba tusogee.
Yes.
Sogea kwa moyo wa upendo kabisa.
Yes.
Sogea tumwombe Mungu. Nataka leo nifanye maombi aina tatu.
Yes.
Moja ya maombi ya aina tatu, nataka kuomba neema juu ya wote, asiwepo atakayekutana na mapigo haya ya mwisho wa dunia. Na mwisho wa dunia umekaribia, sio kwamba uko mbali.
Ni kweli Ni kweli.
Hata majuzi kuna mtu aliona maono, alikuwa amekaa nje, akaona mbingu kumeandikwa msalaba, halafu sasa akaona Yesu amesimama katikati, halafu pembeni kulikuwa na malaika. Halafu wale malaika wakamuuliza Yesu, Yesu, tupige tarumbeta? Akasema ngojeni kidogo. Hiyo ngojeni kidogo inawezekana ilikuwa ni wewe ambaye ulikuwa hujaokoka.
Yes.
Leo ni zamu yako kuamua ili haya mambo yasije hakutukia katika maisha yako.
Ni kweli.
Na hata yule anayefanya dhambi kwa siri, usiogope, njoo, kwa sababu afichaye mgonjwa mauti itamfichua. Kwa hiyo kama unaficha dhambi, iko siku moja itakufichua.
Yes.
Hebu sogea, nataka kuomba pamoja na wewe.
Ni kweli.
Leo ni nafasi yako, nataka kuomba pamoja na wewe.
Yes.
Naomba pia msogee hapa ndugu zangu, sogeni
Viti vikunjwe hapo, viti kwa wenyeji, mvikunje hivyo viti.
Sogeni hapa.
Muda wa kukaa umeisha, mkunje hivyo viti wenyeji na virudi kanisani mara moja.
Vitu na vitoe. Naomba msogee. Nashukuru kwa wale wote mliosogea, Mungu awabariki. Sasa kabla ya kuomba juu ya wale wanaotubu na kabla ya kuomba juu ya wagonjwa, leo nina maombi maalumu kwa ajili ya watu wote wa mji huu wa Kasulu. Wewe ulioko nyumbani kwako, naomba usikie na uamue kuja, na hata kama hutaamua kuja, nilikuwa nahubiri kijiji cha Busaka. Wakati nahubiri Busaka, mama mmoja alikuwa anatokwa na damu mpaka ndugu zake walikuwa wamesha mnyanyapaa. Aliposikia mahubiri akashika kwenye moyo. Wakati naongoza sala ya toba, na yeye akafuatisha. Wakati naomba juu ya wagonjwa, na yeye akakamata tumbo lake. Wakati nimesema amen, halafu na yeye kule kutokwa na damu kukakauka. Ilikuwa siku ya Jumamosi. Jumapili akaamuka, akaoga na kufua nguo, akaja. Sasa akasema, namtafuta huyu mhubiri aliyekuwa anahubiri, na nataka nimuone, maana wakati anaomba ndipo na mimi damu zilikata.
Yes.
Sasa navaa nguo vizuri bila kuwa na mambo mengine, na mshukuru Mungu. Akaamua na kuokoka. Na leo anaendelea anaabudu kwa mchungaji anaitwa Mkatakiu, ndipo anapoabudu.
Yes.
Kwa hiyo sasa na wewe leo kama unajua hujamwamini Yesu, amua leo, ni nafasi yako.
Yes. Amen.
Halafu kisha mwamini Yesu, uzuri wa Yesu anasema hivi, atakuponya magonjwa, atakusamehe dhambi zako zote na kukuponya magonjwa yako yote.
Yote.
Kwa hiyo leo ni siku ya uponyaji.
Yes.
Haya, munifuate kwa maneno haya. E Bwana Yesu, mimi ni mtoto wako, nimeamua Jia wewe, baada ya kusikia yale yatakayotokea mwisho wa dunia, naomba Bwana unisaidie kuyaepuka, na njia ya kuyaepuka leo naamua kutubu dhambi zangu zote ninazozijua na nisizozijua. Naomba unisamehe katika jina la Yesu. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Kuanzia leo nimeamua kumfuata Yesu Kristo, na mkataa shetani na kazi zake zote katika jina la Yesu. E Mungu, unisaidie, najikabidhi mikononi mwako. Amen. Naomba tuwawekee mikono watu hawa. Baada ya kuwawekea mikono, watakwenda mle kanisani, halafu watarudi. Tuko pamoja? Wakitoka kanisani watarudi ili niwafanyie maombi. Haya, tuwawekee mikono. Tuwawekee mikono katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu
Tunawaweka mikononi mwako watu hawa kwa jina la Yesu.
Bwana, watu hao katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai, ninasambaratisha mamlaka za giza na kwa Yehova, za giza, mapepo na majini na tunasema kwa jina la Yesu, kwa jina
Tunawasimika mikononi mwako Mungu, tunawasimika mikononi mwako Mungu. Tunavunja kiu ya dhambi ndani yao ikashindwe na kutoka kwa mamlaka ya jina Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunaomba Bwana ukawafungue juu ya dhambi ikaingie ndani kwa jina la Yesu.
la na laana za kwa jina la Yesu, kila pepo kifungo
Mapepo yote yaliyoko kwenye mkutano huu toka katika jina la Yesu.
na vya jina la Yesu aliye hai, ikapanda katika jina la Yesu
Lekandari rabakambara perabaka lambada perabakandari rabaka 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 lorere peke nomena morabaka lambada perabaka.
kwa jina katika jina la Yesu Kristo aliye hai, laana za ukoo, nguvu za mapepo, kila kifungo tunaamuru kwa jina la Yesu, kwa jina toka
Ewe pepo toka ndani ya mama huyu, toka katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka ndani yake, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka ndani yake, kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, toka pepo, toka chini,
toka kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, yale mapepo, kila vifungo
katika jina la Yesu Kristo, toka kwa jina la Yesu, toka ndani yao, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu,
kwa jina la Yesu, ile kiu katika jina la Yesu,
katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, toka ndani yake,
Na mama huyu saidia na kumsimamia ndani ya wokovu wake kuanzia sasa. Saidia na kuwasimamia ndani ya wokovu wao.
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu,
Wasaidie na kusimamia wokovu wao.
kwa jina la Yesu aliye hai,
katika jina la Yesu,
Sogea,
katika jina la Yesu,
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
jina la Yesu wa Nazareti, na kuwasimika katika mikono yako mwenyewe unayelea na
katika jina la Yesu
Wagonjwa wote sogeeni, wagonjwa sogeeni, wagonjwa wote sogeeni, wagonjwa wote sogeeni,
kutunza ndani ya tunze na
jina la Yesu Kristo,
watunze na kuwalea, samehe dhambi zote na kuweza kuponya magonjwa, wasaidie, watawale,
maombi ya baraka sogeeni, wagonjwa wote sogeeni, wagonjwa wote sogeeni, katika jina la Yesu,
vifungo vya shetani
usaidie, usimamie.
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu,
Tunaomba roho ya wokovu, tunaiachilia roho ya wokovu, tunaiachilia roho ya wokovu, tunaiachilia roho ya wokovu ndani ya watu wako hawa katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Waende kanisani kwanza, tutawarudisha baadaye. Waende kanisani, watakuja niwaombee. Waende kanisani kwanza, watakuja niwaombee. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Katika
Hao waliotubu wote waende kanisani kwanza, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
katika kila mamlaka iliyo kinyume na pepo wabaya, kila nguvu mbaya iliyo kinyume
Waende kanisani, kanisani kwanza,
na kurejea kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye Bwana.
hao waliotubu, baadaye muwarudishe, tuwaombee.
Kama ni wagonjwa,
Tunahitaji kuwaombea baraka na ulinzi.
Waende halafu muwarudishe. Sawa, wewe babu naye husika. Wapeleke halafu warudishe. Nataka kuombea wagonjwa. Haya, sogeeni. Haya. Haya.
Katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu.
Wa Nazareti aliye hai.
Jina la Yesu wa
Katika jina la Yesu.
Kwa mara nyingine
Wa Nazareti aliye hai. Ewe pepo,
kila mamlaka
katika jina la Yesu. Wa Nazareti aliye hai. Katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Toweka ndani yake. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Toweka ndani yake. Kwa jina la Yesu. Toka ndani yake. Kwa jina la Yesu. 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 Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ndani ya watu hawa.
Kwa jina la Yesu.
Kusiwepo Mungu na pepo la kujificha ndani ya watu hawa. Katika jina la Yesu.
Aliye hai. Kwa jina la Yesu.
Kusiwepo Mungu na pepo la kujificha ndani ya watu hawa.
Aliye hai. Kwa jina la Yesu. Usijifiche, usijifiche, usijifiche ndani ya mama huyu, ndani ya tumbo.
Kusiwepo Mungu na pepo la kujificha ndani ya watu hawa. Kusiwepo Mungu na pepo la kujificha ndani ya watu hawa.
Magonjwa kutengenezwa, magonjwa kutengenezwa, magonjwa kutengenezwa, magonjwa kutengenezwa, magonjwa kutengenezwa.
Katika jina la Yesu. Kusiwepo Mungu na pepo la kujificha ndani ya watu hawa.
Katika jina la Yesu katika jina la Yesu mapepo ya shetani inazuia kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, jina la Yesu,
Kusiwepo Mungu na pepo la kujificha ndani ya watu hawa. Kwa jina la Yesu. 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 Kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Kusiwepo Mungu na pepo la kujificha ndani ya watu hawa.
Aliye hai, kila mamlaka kinyume na
Katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu Kristo,
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
aina
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
kwa jina la Yesu,
tunatoa
Katika jina la Yesu.
achia pepo, achia nguvu zako, achia roho ya mateso, achia magonjwa,
Kusiwepo na pepo. Mungu, leta nguvu zako. Mungu, leta
kwa jina la Yesu,
achia, achia,
nguvu zako. Kusiwepo na pepo la kujificha ndani ya watu hawa.
achia,
Katika jina la Yesu aliye hai. Wewe pepo, toweka ndani yake. Toweka ndani yake. Toweka ndani yake. Toweka ndani ya Yesu. Toka nguvu katika jina la Yesu. Toka ndani yake. Toka jina la Yesu. Wa Nazareti aliye hai. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Toka ndani yake. Toka ndani ya Yesu. Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu, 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 Jina la Yesu, toka ndani yake, toka katika jina la Yesu. Maradhi, magonjwa, mapepo, majini, mashetani, toka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana akuponye katika jina la Yesu, katika jina la Yesu uwe mzima, katika jina la Yesu uwe mzima, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, katika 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 jina la Yesu Kristo, toka ndani yake, katika jina la Yesu Kristo, toka ndani yake, toka katika jina la Yesu, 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 toka ndani yake, toka katika jina la Yesu, toka katika jina la Yesu, toka katika jina la Yesu, toka ndani yake, toka katika jina la Yesu, toka ndani yake, toka katika jina la Yesu, toka katika jina la Yesu, toka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, moto kuteketeze, moto kuteketeze kwa jina la Yesu Nazareti aliye hai, katika
Kwa jina la Yesu Kristo. Funguka kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Kila roho ya mateso naondoa. Mapepo, magonjwa yote, ila shati la Yesu. Majini tunaondoa kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Ondoka roho ya magonjwa, roho ya kisukari, toka kwa jina la Yesu. Inasumbuka Kwa jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo,
Mtakatifu
katika
umejaa neema na
jina la Yesu wa Nazareti, kwa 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 jina la Yesu, toka ndani yake, toka katika jina la Yesu, toka katika jina la Yesu, toka katika jina la Yesu, toka ndani yake, katika
Kwa jina la Yesu
Toka katika jina la Yesu, toka ndani yake, toka katika jina la Yesu, na kulipua kwa moto na Roho Mtakatifu ukuteketeze katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu, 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 toka ndani yake, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, toka ndani yake, toka katika jina la Yesu, toka magonjwa, toka chini, toka ndani yake, toka katika jina la Yesu, toka katika jina la Yesu, toka katika jina la Yesu, toka ndani yake, toka katika jina la Yesu,
katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, pepo la magonjwa ninakuamuru kwa jina la Yesu, ninakuamuru kwa jina la Yesu, moto majini ondoka, nchi ondoka, mashetani ondoka, pepo ya kichawi ninakuamrisha kwa jina la Yesu, ondoka, toka mashetani, toka majini, Katika jina la Yesu,
Kwa jina la Yesu, toka ndani yake, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu,
katika jina la Yesu Hauna mamlaka, ondoka katika jina la Yesu aliye hai. Moto unaosha upite ndani ya huyo mama katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
katika jina la Yesu, kwa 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 jina la Yesu,
katika jina la Yesu,
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka ndani yake, katika jina la Yesu, Nazareti aliye hai, toka roho ya magonjwa, toka roho ya mauti, toka ndani yake, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu,
katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, pepo ondoka, toka na kuapisha kwa jina la Yesu, hauna mamlaka, ondoka katika jina la Yesu aliye hai. Moto unaosha upite ndani ya huyo mama katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, moto ndani,
katika jina la Yesu, kwa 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 jina la Yesu, toka ndani yake, katika jina la Yesu, Nazareti aliye hai, toka roho ya magonjwa, toka roho ya mauti, toka ndani yake, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, pepo ondoka, toka katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, katika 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 jina la Yesu, hauna mamlaka, ondoka, katika jina la Yesu, una mamlaka katika kwa jina
Unasababisha uvimbe wa uso wa mtoto huyu toka shetani, Jina la Yesu. Na mama huyu mubariki, mtie nguvu, mjaze Roho wako na neema yako Mungu iwe pamoja naye, na watoto hao Bwana wabariki katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu bariki mtoto huyu na kumponya roho za magonjwa toweka ndani yake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, toweka katika jina la Yesu hali yake awe mzima kwa jina la Yesu, amen. Katika jina la Yesu tayari katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu roho zote za magonjwa toweka ndani yao katika jina la Yesu, wawe wazima katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wale waliotubu sijui kama wamerudi wote, tukawaombea ulinzi na neema ya Mungu juu ya maisha yao. Baada ya hapo sasa nakwenda kuomba juu ya wote huu na kusikiliza neno lako la tangu Jumatano mpaka leo na kesho na Jumapili, na waombea na kuwaweka mikononi mwako. Neema yako ya ajabu ikaweze kuwa pamoja na watu wako hawa. Naomba wote waliohudhuria na waombea neema na rehema zako Mungu, ukawajalie kuokoka na kukufuata wewe Yesu siku zote za maisha yao, ili wakaweze kuepukana na mapigo yatakayotokea baada ya kanisa kunyakuliwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Ni kweli Bwana.
Wape neema ya kuokoka, ukawajalie kuendelea na wokovu siku zote za maisha yao mpaka siku ile Bwana utakaporudi kutuchukua.
Ni kweli Bwana. Ni kweli Bwana. Ni kweli.
Bwana, tuepushe na mapigo ya siku za mwisho.
Ni kweli Bwana.
Utukufu na heshima tunakupa wewe Mungu kwa kuwa wastahili.
Ni kweli Bwana.
Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, na waweka mikononi mwako Bwana, ukawalinde na kesho wajalie kurudi kwenye mkutano, na ukawajalie pia kueleza na watu wengine kuweza kuhudhuria mkutano kwa ajili ya utukufu wako.
Ni kweli. Ni kweli Bwana. Ni kweli Bwana. Ni kweli.
Na kushukuru kwa ajili ya mtumishi wako mwenyeji wa hapa pamoja na watumishi wote ambao tumeshirikiana pamoja na watu wote na waumini wote kuwepo, na kushukuru nikiwakabidhi mikononi mwako, ukawalinde malipizi yote ya shetani yakashindwe na kutoka kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Kweli Bwana. Ni kweli Bwana. Ni kweli Bwana. Ni kweli Bwana. Ni kweli. Yes. Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana.
Na wewe ulioko nyumbani kwako uliyesikiliza injili hii, chukua uamuzi kesho, uamue kuja kutubu pamoja na wengine kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili uweze kuepuka haya mapigo yaliyoko mbele yetu ambayo hayana budi kutukia na lazima yatatukia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Yes. Ni kweli. Ni kweli Bwana. Ni kweli Bwana. Yes.
Ninakuweka mikononi mwako na kuweka mji wote wa Kasulu mikononi mwako Mungu. Tunauleta mji wa Kasulu mikononi mwako Mungu, ukauokoe kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Yes. Ni kweli Bwana. Ndiyo.
Na kushukuru Mtakatifu na Mungu Baba, ni katika jina la Yesu, amen.
Amen. Patie Bwana Yesu makofi na vigelegele.
Kesho tuna semina ya kufa kupona ile asubuhi saa 4, usiache kuja. Na ninyi mliotubu msiache kuja. Mungu awabariki, neema ya Mungu iwe pamoja nanyi katika jina la Yesu, amen.
Amen.